Wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amewataka wakazi wa wilaya hiyo kuendelea kuenzi na kudumisha amani na mshikamano ambavyo ni tunu ya taifa wakati huu nchi ikielekea katika maadhimisho ya miaka 61 tangu kupata uhuru.
Bwana Gondwe ametoa wito huo katika zoezi la usafi wa mazingira katika ufukwe wa Coco Beach, ikiwa ni sehemu ya shughuli mbalimbali za kijamii zinazofanywa na manispaa hiyo kuelekea maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru.
Kwanza kikubwa tuseme kwanza amani, maana bila kuwa na amani ni shughuli zingine haziwezi kuendelea. Lakini cha pili, Kinondoni ya sasa hivi ni tofauti na Kinondoni ya zamani. Hata ukianzia tu hapa tulipo, ukienda upande wa pili tu hapa tuko kwenye zile fukwe za Oyster Bay hapa. Barabara hii hapo ilikuwa haipo, ambayo inakwenda mpaka kule Tanzanite, daraja la Tanzanite pale. Lakini leo hii haupitii tena kule, uendi moja kwa moja mpaka daraja la Salenda, unapita Tanzanite hapo unaingia Ilala. Na barabara zimekuwa ni nzuri sana katika maeneo haya. Lakini vile vile uzungumzie upande wa elimu. Unakumbuka kwamba siku za kale zilikuwa zinatokewa natoa elimu bila malipo, lakini sasa hivi pia elimu bila malipo inaendelea. Sasa hivi umesikia Mheshimiwa Rais anatoa elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka high school, na baada ya hapo pia hadi kwenye vyuo vikuu watoto wanapata mikopo. Hili ni jambo kubwa na ni jambo jema sana.
Wito wangu kwa wananchi wa Kinondoni, serikali yetu inafanya kazi kubwa ya kutuletea maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Sasa ni wakati wa kuamua kuunga mkono juhudi za serikali, hasa kwa kutunza miundombinu ambayo inaletwa katika mazingira yetu, ili serikali yetu isife moyo na ipate shime ya kuendelea kuleta maendeleo ndani ya wilaya ya Kinondoni.
Amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Ni kwamba kitu cha kwanza ambacho tunasisitizwa wananchi wa manispaa Kinondoni ni amani. Cha kwanza kabisa tutunze amani. Amani hii itatusaidia katika kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja.
Afisa mazingira wa manispaa Kinondoni Shadrack Mbonika amewataka wakazi wa wilaya hiyo ya Kinondoni kutotupa taka ovyo, hasa zile za plastiki ambazo zimekuwa hatarishi kwa viumbe vingine vya baharini.
Wananchi, uzalishaji wa taka umekuwa ukiongezeka, na hasa taka zile ambazo ni taka za viwandani, taka tunazotengeneza. Ukiangalia hapa fukweni, unaangalia makaratasi. Zamani zilikuwa ni taka ambazo zinatokana na majani na mambo mengine. Sasa taka hizi zimekuwa zikiongezeka. Moja, kuna hatua kama tatu za kudhibiti taka. Ya kwanza ni kuhakikisha tunapunguza uzalishaji wa taka. Vile vitu ambavyo sio muhimu kuvizalisha tuachane navyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.